Tukataja hadithi hapa. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadathana Ali, amesema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, ametusimulia sisi Ali. Hadathana Ali, shekhe wake huyu ambaye ni Ali bin Abdullah ibn Ja'far ibn Najih as-Sa'di maulahum, maarufu aitwa Ibn al-Madini, Ali ibn Abdullah bin Ja'far ibn al-Madini, kunia yake kiitwa Abu al-Hasan, mtu wa Basra, thiqatun thabitun imam a'lamu ahli asrihi bil hadithi wa ilali, alikuwa ni mtaalamu katika zama zake, mtaalamu zaidi kuliko mtu yoyote katika ilmu ya hadithi na ilali za hadithi, katika mabingwa wabobezi kabisa katika fani za ilmu ya hadithi. Na huyu ni katika mashehe zake al-Bukhari, na alikuwa akimsifu akisema mastasghartu nafsi illa inda Ali ibn al-Madini, sijawahi kujiona mdogo, sijawahi kuidharau nafsi yangu isipokuwa mbele za Ali ibn al-Madini. Nikikaa pale namuona yeye ni bahar. Amefariki al-Imam Ibn al-Madini rahimahullahu ta'ala sanata 34 wa 200 ala sahih, mwaka 234 Hijria kwa kauli iliyo sahihi. Na hadithi zake kazitaja al-Bukhari na Tirmidhi na An-Nasa'i na Ibn Majah katika tafsiri. Al-Imam Muslim hakupokea hadithi hata moja kutoka kwa Ibn al-Madini wala Abu Daud. Qala hadathana Hisham, qala hadathana Hisham wa huwa Ibn Yusuf as-San'ani, Hisham ibn Yusuf as-San'ani, kunia yake anaitwa Abu Abdurrahman, yeye ni al-Qadhi, laqabu yake al-Qadhi, ndio kazi yake, alikuwa ametawalia qadhaa huyo. Mata sanata 97 wa 100, amefariki mwaka 197. Qala akhbarana Ma'mar, qala akhbarana Ma'mar, huyu Ma'mar ni Ma'mar ibn Rashid, Ma'mar ibn Rashid al-Azdi maulahu, kunia yake inajulikana kwa jina la Abu Urwa, kunia yake inajulikana kwa Abu Urwa, nisba yake ni al-Basri, aliishi al-Yaman, ni mtu thiqa thabit fadl, isipokuwa riwaya zake kutoka kwa Thabit ibn Aslam al-Bunani na al-A'mash Suleiman ibn Mihran na Hisham ibn Urwa kuna walakin, hasa zile alizosimulia akiwa yuko Basra. Riwaya anazozipokea Ma'mar ibn Rashid al-Azdi maulahum, ambazo amezipokea kutoka kwa Thabit ibn Aslam al-Bunani na al-A'mash Suleiman bin Mihran al-A'mash na Hisham ibn Urwa ibn Zubair, riwaya zake anazopokea anazosimulia kwa watu hawa akiwa yuko Basra zina walaki. Nishawahi kueleza akthar min marra, zaidi ya mara moja, kwamba huyu bwana ni mtu wa Basra, lakini alihamia wapi? Al-Yaman kwa ajili ya kusoma. Akawa kazi yake kuandika kama mnavyoandika nyinyi, andika makaratasi hadithi kutoka kwa masheikh zake wa Yaman, kutoka kwa masheikh hao wakubwa, kajaza makaratasi. Siku moja anarudi kwa njiani, anatoka zake Sanaa na zake Basra, arudi nyumbani na elimu yake kwenye makaratasi. Sawa, kahifadhi kiasi, lakini nyingi kajaza kwenye makaratasi. Njiani akutana na mtu, wakazungumza mambo ya elimu ya hadithi, ataka kusimuliwa hadithi, hebu tuone. Makaratasi kapeperuka na upepo, yo. Sasa akisimulia ya huku aingiza huku, ya huku akaingiza huku. Sasa hadithi anazosimulia kutoka kwa nani? Anazosimulia kutoka kwa Thabit ibn Aslam al-Bunani, mwanafunzi wa Anas ibn Malik, na Suleiman ibn Mihran al-A'mash na Hisham bin Urwa. Zina walakin hajazidhibiti vizuri. Sasa wewe andika tu alafu usihifadhi.
Andika tu, andika tu. Alafu mara kitabu kimetota na mvua. Ndio uko kwenu sasa na huku urudi tena. Sawa? Hawa wafanyaje tena kitabu chako? Na huku twalii wala hujui. Kweli kwa kazi yako kuandika tu. Mara madaftari yameibiwa, trunk limeibiwa na madaftari yote yamekwenda. Elimu na ile hasara sio? Kwa elimu inatakana ipatilizwe, ufanye mudhakara ikukae katika. Tayib. Kwa hiyo katika wapokezi wa hadithi hii ni Ma'mar ibn Rashid al-Azdi al-Basri nazilu al-Yaman, mata sanata 54 wa 100, amefariki mwaka 154, wa huwa ibnu 58 sana, akiwa ni kijana au mtu mwenye miaka 58. Mwana wa chuoni huyu mwenye umri wa miaka 58. Kama sasa hivi tukihesabu kwa miaka miladi, hii ni hijiria, lakini tukihesabu kwa miaka miladia ni mtu azaliwa 68, kafa akiwa na miaka 58. Lakini ndio wanaozuoni umri wao 58, 64, 60 hivyo. Wachache utasikia 80 na ngapi, au kina Shafi'i 54 ndio umri huo. Nawawi 45, basi hivyo tu. Sije kuona kwamba watu miaka mingi ndio utakuwa umefanya kazi kubwa sana. Umri unaweza kuwa mdogo, lakini ukabarikiwa ukawa mkubwa umri wako kwa sababu ya ilmu na ikhlas. Na ndivyo faida ya kufanya kazi Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas. Kwa hiyo hawa watu wana umri mwingine baada ule walioishi. Sawa? Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Ani az-Zuhri, kutoka kwa Zuhri ibn Shihab az-Zuhri, jina lake anaitwa Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri. Zuhri, Imam Zuhri maarufu. Amefariki mwaka gani huyu? Tushamsoma sana sisi. Naam. Mwaka 100 na ngapi? Mbona msemi? Mwaka 120 na kila imesemekana kabla yake kwa mwaka mmoja. Yani 124. Zuhri huyo. Sawa? Qala ha wa hadathani Ahmad ibn Salih. Ahmad bin Salih al-Masri, kunia yake ni Abu Ja'far. Abu Ja'far thiqatun hafiz min al-ashira. Sawa. Mata sanata 48 wa 200 wa lahu 78 sana. Amefariki mwaka wa 248 akiwa na miaka 78. Yeye anapokea hadithi hii kutoka kwa Ambasa. Anasema hadathana Ambasa, Ambasa ibn Khalid, Ambasa ibn Khalid ibn Yazid al-Umawi maulahum, nisba yake ni al-Aili, al-Aili. Sawa. Amefariki mwaka 198, sanata 98 wa 100. Ambasa. Qala hadathana Yunus, Yunus ibn Yazid ibn Abi Najad al-Aili, vile vile ibn Abi Najad au al-Najad al-Aili. Kunia yake ni Abu Yazid. Kunia yake ni Abu Yazid Maula Ali Abi Sufyan. Ni mtu thika, isipokuwa katika riwaya zake anazozipokea kutoka kwa Zuhri kuna makosa kidogo kidogo. Anna fi riwayatihi an az-Zuhri wahman qalilan wa fi ghairi az-Zuhri khata'un. Akipokea sasa kutoka kwa asiyekuwa Zuhri kuna makosa kabisa, ama kutoka kwa Zuhri makosa kidogo, si sana. Yunus ibn Yazid mata sanata 59 wa 100 ala sahih wa qila sanata 60. Amefariki mwaka 159 Hijiria kwa kauli sahihi, tuendapo juu ya kauli sahihi.
Na inasemekana amefariki mwaka 160. An Ibn Shihab wa huwa Az-Zuhri, yule yule alipita pale nyuma. Qala akhbarani Yahya ibn Urwa ibn Az-Zubair, Yahya ibn Urwa ibn Az-Zubair ibn al-Awwam al-Asadi, kunya yake inaitwa Abu Urwa al-Madani, annahu sami'a Urwa ibn az-Zubair qalat, kwamba yeye Yahya amemsikia Urwa ibn az-Zubair baba yake Urwa ibn az-Zubair ibn al-Awwam ibn Khuwailid Abu Abdullah, kunya yake Abu Abdullah, amemsikia akisema Urwa ibn az-Zubair amefariki mwaka 94, 94 ala sahih, na amezaliwa mwanzoni mwa ukhalifa wa Uthman. Amezaliwa mwanzoni mwa ukhalifa wa Uthman. Urwa ibn Zubair amefariki 94. Uthman alianza kutawala lini? Mwaka wa 20 na ngapi? Ha? Au hamjui mambo tarikhi? Nani anajua? Uthman alitawala baada ya Umar. Ha? Mwaka wa 24 takriban. Kwa mwanzoni pale 24, 25 ndio amezaliwa Urwa. Amefariki mwaka 94. Na maana alikuwa takriban miaka 70 au 70 kasoro. Hakadha. Annahu sami'a Urwa ibn az-Zubair qalat Aisha radhiyallahu anha. Amesema Aisha radhiyallahu anha, Siddiqah bint Siddiq, Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, ndio sahabia wa hadithi hii. Qalat Aisha radhiyallahu anha, amesema Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, sa'ala unasun an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama anil kuhan, watu walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu makuhani. Nasun au katika anasema sa'ala unasun Rasulullah, anasema kwamba shurah wanasema ni hum Muawiyatu ibn al-Hakam as-Salami, Bani Salama, alishuka Bani Salama, wa man ma'ahu, alikuwa ni Muawiya ibn al-Hakam na wale waliokuwa pamoja naye. Kule mkuja Sulami, As-Sulami katika Bani Salima, As-Sulami au Bani Salama. Anil kuhan, kuhusu makuhani, ay an ityanihim wa sualihim an ashya'a, kuhusu kuwaendea makuhani na kuwauliza mambo mbalimbali. Watu waliuliza, hakusema kina nani, lakini muradi hapa ni Muawiya ibn al-Hakam na wenzake. Faqala innahum laysu bishay'in, akasema wao hawako katika haki, sio wa kweli. Sawa. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala anasema maanahu butlanu qawlihim, maana yake laysu bishay'in ni ubatilifu wa kauli zao, wa annahu la haqiqata lahu, na kwamba kauli zao hazina hakika. Wa fihi itlaqu hadha al-lafz ala ma kana batila, na kuna ndani yake katika hadithi hii kuliachia neno, kuita neno itlaqu hadha al-lafz, kuliachia neno hili ala ma kana batila, juu ya jambo lilikuwa batil. Tunasema laisu bishay'in au laysa bishay'in, kitu fulani laysa bishay'in, hicho si kweli, batili hicho. Unafahamu? Katika Fathul Bari kule amesema laysa qawluhum bishay'in yu'tamadu alayhi, haikuwa kauli yao ni kitu kinachotegemewa, uongo uongo.
Anasema wal arabu taqulu liman amila shay'an wa lam yuhkimuhu ma amila shay'a, na Waarabu huwa wanamsema yule aliyefanya kitu na asikifanye vizuri kwamba hakufanya kitu. Na watu katika jahilia walikuwa wakipelikana kwa makuhani kwa ajili ya kuhukumiwa na kutaka kujua matatizo yao. Warji'una ila aqwalihim, na wanarudi kwenye kauli zao. Waqad inqata'at alkihanatu bilbi'thati almuhammadiyya, kihana ilishakatika kwa kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini mpaka leo kuna watu wanajifanya wao kuwa ni makuhani, wakiwaelezea watu, wakiwatabiria watu mambo ya mbele. Kwa hiyo anasema laisu bishai'in. Faqalu, wale watu walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasema, ya Rasulullah, fa innahum yuhaddithuna bishai'i yakunu haqqan. Hapa ndo kwenye mtihani? Hakika hao makuhani wanasimulia mambo, yuhadithuna bishai, wanasimulia jambo, sawa, yakunu haqa, alafu linakuwa kweli, linatokea. Katika riwaya ya Muslim kuja fa innahum yuhadithuna ahyanan ash-shay'a yakunu haqa, wao wanasimulia wakati mwingine jambo alafu linakuwa kweli. Ndio ishkali iliyopo sasa, inakuwaje hivi? Wao wasema kwamba wao katika haki, wakati mwingine wanaelezea alafu yatokea kweli. Ndio tusadikishe. Uislamu unasemaje? Qal, anasema mpokezi, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama tilka al-kalimatu min al-haqqi yakhtafuha al-jinniyu. Sawa? Katika riwaya ya Muslim kuja tilka al-kalimatu min al-jinni, maneno hayo yatoka kwa majini. Sawa? Riwaya ya Muslim. Riwaya ya Bukhari, tilka al-kalimatu min al-haqqi, neno hilo linatokana na haki. Sawa? Yakhtafuha al-jinniyu, analibokora neno hilo jini. Tilka al-kalimatu min al-haqqi yakhtafuha al-jinniyu, neno hilo analinyakua, analibokora jini, analiiba. Kasikia neno tayari kishalichukua. Fayuqarqiruha fi udhni waliyihi, kisha analirudia rudia katika sikio la rafiki yake. Wana marafiki zao hao majini hawa, wana marafiki zao. Kwa hiyo neno lake lile analirudia rudia kwa siri, lakini fayuqarqiruha fi udhni waliyihi. Katika riwaya ya Muslim fayaqurruha fi udhni waliyihi. Sawa? Kwa hiyo analirudia rudia katika sikio la rafiki yake, kakarqarati dajaja, kama anavorudia rudia dajaja, kuku anavolia vile, mtetea analia, mwajua nyinyi, akitaka kutaga hivi kuna sauti anatoa, anarudia rudia sauti ile. Kwa hiyo jini naye anakwenda kwa rafiki yake, mpenzi wake yule jiganga la kienyeji lile bobea, jipiga ramli, anamkaririsha karirisha maneno kwenye sikio lake kama vile kumtetea. Kakarqarati dajaja, kama vile kukariri kariri kwa kuku mtetea, kuku jike yule. Fayakhlituna fihi akthara min mi'ati kidhba, katika hapa anasema akthara min mi'ati kadhba, kisha wanachanganya ndani yake zaidi ya uongo 100, kwa sababu ni mabingwa waliobobea katika uongo. Fayakhlituna fihi, kisha wanachanganya ndani yake, baada ile taarifa anayopewa na rafiki yake yule jini. Fayakhlituna fihi, kisha wanachanganya ndani yake. Katika riwaya ya Muslim fayakhlituna fiha, na fi hadhihi alkalima, wanachanganya ndani yake akthara min mi'ati kadhba, zaidi ya uongo 100.
Wanachanganya ndani yake. Dhikru al-mi'a min babi al-mubalagha, hadha yadullu ala anna dhikra al-mi'a lilmubalagha la lita'yin al-adad. Tufahamu hivyo, si kwa ajili ya kuainisha idadi. Katika riwaya nyingine, tilka al-kalimatu yakhtafuha al-jinni fayaqdhifuha fi udhni waliyi, analitupa, analitia katika sikio la rafiki yake. Yarmiha fi udhnihi wa yusmi'uhu iyaha. Katika riwaya nyingine, fayaqarruha kwa bifathi awwalihi wa thanihi wa tashdid ar-ra'i, ay yasubbuha, fayaqarruha, fayaqarruha ay yasubbuha, analimimina katika sikio la yule rafiki yake. Sema qarartu ala ra'sihi dalwan ay idha sababtuhu fakaannahu subba fi udhnihi dhalika alkalam. Kwa sababu pia inawezekana kwa sauti, kama inavyosema qarra at-tayru, qarra at-ta'iru, kwa maana idha sawat, itakapotoa sauti. Tumeelewana hapo? Kwa hizi taarifa hawa makuhani wanaletewa na marafiki zao ambao ni majini. Alafu si kwamba taarifa zote ni za kweli, achanganya na uongo mwingi sana ambao wewe sasa watakiwa uamini wote bila kubagua, usadikishe, maisha yaendelee, upewe utaratibu, kama ni pesa uzitoe. Sawa? Kwa hiyo hadithi inatuonyesha kadhibul kuhan, uongo wa makuhani. Kwa fala yajuzu li'timadu alaihim fima yukhbiruna bih, haifai kutegemea yale wanayoelezea. Sawa, sinatosha faida moja. Kwa hiyo kuwa siku moja akazungumza jambo la kweli kuhani akapatia, haina maana kwamba ni haki. Sasa maadamu alizungumza jambo akakwambia akapatia kwamba bwana wewe umetoka mahali fulani, wewe kwenu ni mahali fulani, na wewe huko unakotoka umegombana na ndugu yako, umegombana na rafiki yako, au huko unakotoka una ugomvi, magombea mpaka wa shamba, wewe na jirani yako, mpaka kwenye kiwanja, au mmedhulumiana kitu fulani. Sasa mwenzako kafanya hivi na hivi, kwa wewe una kitu kadha wa kadha wa kadha, tairi bwana. Alafu ikawa kweli vile anavyokuambia, kaa hapa, subiri hapa. Kule kupatia kwake haina maana kwamba sasa ni haki na sheria imekuruhusu sasa. Kwa nini? Kwa sababu kasema kweli, mimi hata hanijui, sijajielezea kila kitu kamaliza. Haina maana kwamba sasa wewe ni haki kwako wewe kuonda kwake, kwa sababu sheria imeshakataza, si haki. Ule uongo wake mmoja au ule uongo wa mara moja haina maana kwamba ni haki na ni halali. Sasa umehalalishiwa kwenda. Sasa niende wapi? Rudi katika mafunzo ya Uislamu. Haifai kupiga ramli. Tena angalia, si sheria ya Kiislamu tu, hata hizi sheria za jamhuri hizi ramli zetu, ramli chonganishi ni kosa la jinai. Ni kosa la jinai kupiga ramli. Kwa ukikaa piga ramli, kosa la jinai, ni makosa. Lakini jambo la ajabu, waja watu katika miji wakifanya huo ukuhani na unajimu wao, wakiizuza miji, wapita kwenye majumba ya watu wakawaferesha watu kwa uongo. Yale magwiji yenyewe machawi kabisa hayagusi, wanawagusa watu fulani, washaelekezwa na watu, mtu fulani kuna orodha pale tayari, kisha nyumba fulani na mtu fulani, yule atakuwa mchawi, kashapewa orodha yote. Mtu fulani ana ugomvi na mtu fulani, basi akishapewa pesa, mimi nataka mtu fulani umtoe safari hii. Naweza kuingia nyumbani kwako mpaka kwenye dari, Kenda kafungua kamba, kaonyesha, unaona kamba hii, nyoka huyu amfuga. Watu nyoka, katolewa nyoka. Yuko wapi? Lakini ujinga na upumbavu mwingi tumejaa katika miji, na watu wanahasimiana, wengine wapata aibu kwa dhulma na uadui. Wale wenyewe hasa wanaohangaika, mara wako Sokonoi, mara sio wako Makijembe, sio mara sio wako wapi, watafuta wale ni wachawi. Yani yule anahangaika akaenda ugangani kwenda kutafuta uchawi, yule ni mchawi pia. Kwa sababu taarifu ya mchawi ni yule anayeroga au anayerogewa. Wewe wasafiri unaenda mpaka Ukambani huko utafuta nini? Unataka kuwaroga watu. Mchawi wewe, una tunguri tu. Umeelewa? Uchawi sio lazima ukutwe na majitunguri, mahirizi, ile tabia yako ya wewe kwenda kuhangaika huku na huku kuwafuata wale wachawi wakuroga, wewe pia mchawi. Unaelewa? Sasa vijana wadogo tunaweza kama mtu akavaa chinzi ni kimchawi. Unaona kwa smart kabisa. Sasa wao wanaona kwamba wachawi ni vile vijizee vinavyotoka toka matongo ndio vichawi. Wala hawana hatia pengine, wala hajui uchawi ni nini mtu wa watu. Hawa vijana hawa wanatembea huko, kavaa t-shirt yake au mwanamke kavaa dera lake, sio mchawi. Nini? Kwa sababu ahangaika kwa waganga kuwaroga wenzake. Amroga mumewe, amroga jirani yake, amroga shulani yake, kila mtu anaweza kumroga. Hawa wa mashabiki wa mipira hawa wachawi. Si ndio wanakwenda wakaroga, wakarogea timu zao. Ule pia ni uchawi. Enda kwa mganga pale, jamani hii mechi ngumu jamani. Haya, angalia kwenye sufuria. Watu waangalie kwenye screen kule, angalie kwenye sufuria ya maji. Hii mechi bana hii ngumu hii hapa, mimi naivuruga itoke draw hii. Haivuruga, lakini tabu kweli kweli hapa, lazima tufanye kitu hapa. Ajenga mazingira magumu, alafu mumpe pesa aivuruge hiyo mechi. Mara uwanjani kumeingia nyuki. Bila bila. Wachawi kweli kweli. Sasa watu uroga, watu wa mipira wanaroga sana. Wale ni wachawi. Hakuna uchawi wa halali. Hawa watu hawarogi jamani. Uchawi ni mwingi sana. Tena wengine wakawatumia maustadhi, mashekhe, leteni kondoo, leteni hiki, leteni nazi, leteni maeviza, nataka tumfunge miguu mtu, leteni mawe. Ule seka wao afungwa miguu, wale kila kitaka kupiga miguu mizito. Sihiri. Lakini wasogei kwenda kokote, maneno tu. Wanasiasa wachawi, waroga kweli kweli, wanarogana kweli kweli. Basi balaa kila mahali uchawi umeingia. Kwa ukiingia katika miji utakuta huko Afrika Magharibi ndio usiseme. Mtu ataka kuchezea tu. Akufanyie hivi, anakuja kuanga, akufanyie hivi. Lakini walillahi alhamdu wal minna, Uislamu umetupa mambo mazuri sana. Uislamu umetupa mambo mazuri sana na ulinzi imara kabisa ambao mashayatini hawauwezi, wachawi hawauwezi. Walillahi alhamdu wal minna. Lau kama si hii neema ya Uislamu na sunna na tauhid, la akala ba'duna ba'dan iyanan. Kama sio neema ya tauhid na neema ya Uislamu, neema ya sunna, watu wangekuwa wanakula nyama za ndugu zao dhahir shahir, sababu ya sihr. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ameleta neema ya tauhid, neema ya sunna, neema ya Uislamu. Walillahi alhamd. Tuna Qur'an, al-Qur'an al-Karim. Kwa hiyo watu wapatilize visomo vya Qur'an, adhkari na nyiradi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndani yake kuna khairi kubwa kabisa, kwa sababu wanatamani wawaangamize watu kwa uchawi wao, lakini siku zote yanqalibu sihru ila sahir au ala sahir. Uchawi unapokutana na mafunzo na Qur'an unamgeukia mchawi mwenyewe, unamdhuru yeye mwenyewe. Walillahi alhamdu wal minna. Lakini yote pia mambo ya sihiri yanazalikana na hasad, atahasud. Mtu mpaka kuwa sasa mchawi ataka kuwaroga wenzake ni hasad, Imefika kiwango cha mwisho, nimfanye nini huyu? Nitamani nimng'ate, siwezi, ngoja nikamroge. Ni hasad. Mtu hawezi kuwa sahiri mpaka awe hasid, hawezi kwenda kwenye sihiri mpaka awe na hasad na chuki na wenzake na hasad. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Na'udhu billahi min sharri hasidin idha hasad. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.